Hello, habari yenu, mnashindaje? Mimi hapa we, yaani kama kuna mission imewahi nitoa jasho, kama kuna video yenye nimewahi angalia, yaani mpaka ninabaki mdomo ukiwa wazi hivi, ninashangaa kwani kutatokea nini? What next? Ni mission kama hii. Hey, we, yaani umewahi ogopa, umewahi shtuka mpaka ukapata una sweat njia kama hii. Hey. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Mimi hapa. Hey. We, wacha nikunywe maji kidogo. We, jasho ni mingi. Yaani naangalia hivi ninaona jameni, hawa magaidi kwani wako na target gani na Senior Dave? Yaani to a point mpaka Senior Dave mwenyewe anachukua gari hivi. Yaani ninamuona huyu mtu na Nchegi anampeleka mbio. Hey, jameni. You know, mimi nilikuwa nimeangalia Senior Dave na mapema sana. Nikaona huyu mtu vile anaonekana. Vile anaonekana hata vile ameanza kuongea sauti imeanza kupotea. Nikasema jameni. Na Nchegi na yeye ako na stress huku nyuma anakasana tu kumpepea Officer Charles. Mimi nikasema I wish, how I wish Nchegi angejua huyu mtu kwa sababu ya ile kufeel so much anaweza hata akawa amepoteza fahamu, hata wakapata ajali barabarani basi. Hey! Hiyo kitu kimeniuma. Hiyo kitu imeniuma. Imeniuma. I've tried, yani umewahi jipata mahali mpaka unajaribu kuongelesha mtu mwenye ako kwa video, mtu mwenye ako kwa TV, unamuongelesha uone kama atakusikia, at least muone kama mtasaidiana. Umewahi jipata hali kama hiyo? Mimi nimeshangaa leo. Yaani nimeona ile mission yenye sijawahi iona maishani mwangu. Kwanza hii sehemu yenye Senior Dave amekaa, yani mpaka amekaa ni kama anapoteza fahamu kabisa. Hey. Let me tell you my people. Let me tell you my people. Mimi nimeangalia nimeona ni kama hey, yani na hapa ni barabarani, highway. Ai. Majamaa, tafadhali piga like. Piga like hata kama ni yangu hata kama ni yangu ya kusweat. Mimi nakwambia the way I was feeling. Sijui wewe ulikuwa una feel namna gani. Lakini mimi nimeangalia hiyo video, yani nikifeel like yani mpaka ninajipata najaribu kumuongelesha Nchegi ili angalau amuelewe Senior Dave pia hayuko katika hali nzuri. Hai. Ina maana chorea. Yani yeye anataka afanye kivyovyote vile mpaka aone amechukua uhai wa hawa watu. Wengine awaue huko mahali anataka, mpaka wengine wakuja kushikwa na stress kwa sababu ya wengine wafe na pressure. Chorea. Chorea, hata usipokuja kukutwa utandikwe marisasi na ufe. Let me tell you, kifo chako kitakuwa kibaya. Zile laana zenye umepokea kutoka kwa watu, hiyo midomo ya watu. Kwanza mimi umenipo sana. Yaani nikiangalia Senior Dave hivi, namuona jamii ni jamaa amepoteza fahamu. Jamaa yuko sawa, jamaa yuko hivi. Imagine tena ako barabarani. Is driving gari. Yaani mpaka nikaona steering amesaa achilia hivi, amepoteza steering yeye kitu anauliza, Charles yuko sawa? We, watu wangu. Watu wangu, tafadhali. Let us pray for Senior Dave. Hata mimi mniombee. Yaani nimesikia roho ilikuwa juu juu, yaani roho inadunda dunda, roho inagonga, inagonga. Yaani nimekaa mahali niko, nimekaa. By the way nilikuwa na watch kwa simu, leo si kwa kompyuta. Nina watch hivi, yaani mpaka naona kama nataka kumsungumsia Nchegi ili at least na yeye amuelewe Senior Dave, yeye pia fahamu zinaenda kupotea.
Na unajua fahamu kupotea ni pale ambapo yani mtu amestress mpaka amepita kiwango. Yani moyo umedunda umedunda, yani mpaka umeenda offside. Mpaka ndio unapata ile hali mtu anasikia, unaweza ukajipata huna nguvu, mtu amesimia, yuko tu hapo hapo. Yani mimi kwa mafikirio yangu nikaona hali kama hiyo itamfikia Senior Dave, na alikuwa amepaki kidogo, hali ya kusimia kabisa imuingie. So I was sweating while imagining, hey, hiyo hali ikiweza mpata na yuko barabarani driving on a highway Nairobi, unaweza ukajipata umetoka barabara yako umeingia barabara ya mwenzako kidogo tu. Jameni, jameni, yani unaweza ukapata tena amegongwa na gari, halafu sasa tuanze tena kusema Senior Dave, Senior Dave, what have you done? Charles yuko ndani amepigwa risasi anaumia, halafu tena umefanya vipi kukuongeza gari na gari nyingine? Oi! Lakini yule Mungu ambaye tunaomba, yule Mungu ambaye tunamuomba siku baada ya nyingine, ameweza kumsaidia Senior Dave. Despite the challenges ambazo alikuwa anapitia, yale yenye yalikuwa yanamvuruga kwa akili zake, amecontrol hiyo gari, amepeleka hiyo gari taratibu mpaka mahali wamefika. We watu wangu, kuna kitu moja ambacho tunafaa kufanya hapa. There is one thing ambayo tunafaa kufanya. What I know, sasa hivi vile tunaongea, Senior Dave yuko sawa. Officer Charles yuko hospitali bado anaendelea na matibabu, lakini hali yake si mbaya. Kile ambacho wanastahili zaidi ya kitu chochote kile is prayers. Maombi, maana maombi yanashinda kila kitu. Maombi yanashinda everything. Mungu awasaidie. Na Mungu pia akusaidie wewe. Maana I know kama mimi nimeangalia hiyo video na nimefeel the same way. Yani nimeona ni kama ni mimi niko katika hiyo hatari. Yani mpaka nikasikia kama yani ninaenda kupast. Ai. Nikajipata na kunywa maji, at least niweza kususa hiyo temperature, hiyo joto ilikuwa inaniwakia, at least niweza kuisusa, lakini wapi? Hata sasa hii bado nakunywa maji. We, yani najaribu kuimagine huyo ni mimi ambaye ninaangalia tu kwa TV. What about Senior Dave mwenye alikuwa hapo akashuhudia na akaweza kuona chenye kimefanyika? Mtu anaweza akachisika, mkaanza kushangaa na kuulizana kwani kulikuwaje? Ni nini kilifanyika? Hizi hali ni mbaya. Hizi hali ni mbaya. Ni Mungu atusaidie. Mungu atucomfort kuanzia kwako wewe mtazamaji. Maana mimi nilikwisha pigiwa simu na watu wengi. Kuna wengine wananiambia mimi hata kukula nimeshindwa. Mimi hata kukula nimeshindwa kabisa. Kwa sababu ya ile hali yenye ninaona mandugu zangu wanaendelea kupitia. Hey, jameni. Mimi mwenyewe kama nimesikia hivi, nimesikia kusweat hivi kabisa. Kuna watu wengine pia najua wenye roho ya hutu, watu wenye roho ya huruma, wamekaa mahali wameangalia, yani wakaona ni kama ni wao wanapitia ile hali. Kuna watu wamelia mahali fulani, kuna watu wamesikia vibaya, kuna watu wamesikia uchungu kama vile nimesikia. Yani mpaka hata nasikia hii saa iko mkononi, lakini nasikia kama inaninyonga. Acha nitoe hapa. We, my friends, tafadhali like hii video, share hii video. Ujumbe ambao ninasambaza sasa hivi, let us pray for Senior Dave and Officer Charles. Na nyinyi pia tuombeane sisi kwa sisi, tuombee familia mzima ya Senior Dave. Na niliwaambia, when I'm talking about familia ya Senior Dave, I'm not talking about Senior Dave, Anita, Cynthia, no. I'm talking about the Senior Dave fraternity. Yaani nyinyi wote na wale wafanyikazi wa Senior Dave na kila mtu mwenye ako hapa ndani, tuweza kupokea uwepo wa Mungu. Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Mungu aweze kutucomfort. Manake hizi hali tunazoziona, hey, ni hali zingine zenye hatukutarajia. Na huyu Chorea, Senior Dave, mimi nilishaongea na Senior Dave. Ndio manake nawaambia Senior Dave is okay, maana mwenyewe nilizungumza na yeye. So Senior Dave, huyu Chorea bado hatumuachi. Mimi naomba tu Chorea akipatikana, hata mungemurete huku, maana kuna mahali nimeandaa pazuri pakuku, hata asipiwe risasi. Make sure tu amepepwa, ameletwa. Kuna mahali ninajua scorpion zinaishi. Kuna mapango mengi. Scorpion wako hapo ndani, wakubwa kwa wadogo. Sasa mimi hapo kwa mchanga ikifika usiku wanatoka wanachaa hapo wengi wengi ajabu. Maombi yangu yalikuwa kwa sababu ya ile kitu yenye ile mambo yenye huyu jamaa ametupitishia, huzuni, shida, matatizo. Mimi nilikuwa nataka huyo jamaa aletwe. Akishafikishwa hapa kwa hizo scorpion, huyo jamaa afungwe hapo kamba takafu yenye hawezi akatoa. Halafu sasa jamaa atakaa hapo, kuna kakitu kametengenezwa kama ka satellite hivi, atakaa hapo taking watch, akiangalia vile mambo yanaendelea. Tunampatia masaa kuanzia usiku venye unaingia mpaka asubuhi. Asubuhi tutakapoamka, ile hali yenye tunampata nayo tumwache nayo. Of course I know wale scorpion watamtendea haki, maana nimewaambia wakati mingi, and I talked to Senior Dave, huyu jamaa ana deserve kupewa haki yake, na haki yake ni kuuliwa, na si kuuliwa tu eti tusikie huyu jamaa ameenda akapigwa risasi na akafa. Mimi hiyo sioni kama itakuwa ni haki yake, naona atakuwa amenyimwa haki yake. Mimi ninataka huyu jamaa achukuliwe kama mahali kama hapo, afungwe, hakufe pole pole. Wale scorpion wakikula taratibu, kitambo waanze kwa hii ngozi, waikurekure wakurekure wakurekure, wale watakula kila kitu. The moment jamaa anakuja kuwa ni mifupa inaanguka, asubuhi itakuwa imefika. Hapo ndio mimi nitasikia raha na kusikia kweli Chorea atakuwa amepata haki yake. Yaani atakuwa ameita majina yote ya kifo. He, kifo. Yaani majina yote ya kifo anakiita mpaka anasema heri nife kuliko hii hali ambayo ninaipitia. Na siku hiyo kifo kitakuwa kimemkodolea macho hivi. Kifo kimemkodolea macho, wala akistuki wala akimfuati. The moment kifo kitakuja kumtii, kikuja kusimama sehemu yake, atakuwa ameamini kile chenye alifanyia watu humu duniani amekipokea tena maradufu. Wacha mimi nienda kujimwagia maji angalau nikaoge kidogo, nikasikia nafuu, manake vile moyo ulikuwa unapiga we, mpaka nikasema hii video ya Senior Dave, ai, mbona imekuwa ya huzuni. Mungu awabariki. Kama umeona hii video tafadhali like, share. Mungu awasaidie. Maana ninajua si mimi peke yangu nimefeel vibaya, kuna watu kadhaa pia wamesikia vibaya. Tukutane kwa hiyo video nyingine.